Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imefanikiwa kukamata kundi la wahalifu nane wanaotuhumiwa kula njama kwa pamoja na baadaye kufanya tukio la kumteka Deogratus Tarimo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Disemba 4 mwaka 2024, kamanda wa polisi kanda maalum Jumanne Muliro amesema kuwa watuhumiwa hao kwa nyakati tofauti Dar es Salaam, Songea, Ruvuma na Mbingu, Mlimba, Morogoro. Ameongeza kuwa lilipatikana gari aina ya Toyota la umu ambayo ilitumiwa wakati wa tukio hilo, huku ikitumia isiyo halisi ya T237 na EGE. Baada ya ufuatiliaji, namba halisi ya gari hiyo ni T237 ECF. Amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Bato Bahati Twelivo ambaye ni bondia mwenye umri wa miaka 32, mwingine ni Yusufu Abdalla mwenye umri wa miaka 32, Fredrick Juma mwenye umri wa miaka 32, Nelson Elimosa dereva wa taxi mwenye umri wa miaka 24, Benki Daniel Mwakarebela maarufu kama Trali mwenye umri wa miaka 40, Thomas Efilaimu Mwakagile maarufu kwa jina la Baba Mage mwenye umri wa miaka 45, Anita Alfred Temba mwenye umri wa miaka 27 na Isaac Mwaifani maarufu Boxer. Tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha Bwana Deogratus Tarimo lilitokea Novemba 11 mwaka 2024 eneo la Kiluvya Ubungo jijini Dar es Salaam.